Hajanunuliwa. Mpaka jana kulikuwa mna discuss na Plasco. Kwa nini? Wakati wenzenu Mbeya, Iringa nimepeleka pesa wakati mmoja, na kule kazi sasa hivi zinaendelea, wako 30%, 40%, 60%. Kwa nini hapa hatuendi? Tusaidieni, sio wataalamu, issue ni wapi? Wewe ni technical manager, afisa manunuzi, tuambie issue ni nini?
Tumekubaliana kwamba waweze kupata amount fulani kwa ajili ya advance payment na tumeshafikia makubaliano.
Kwa nini siku zote ilikuwa hamjafanya? Kwa sababu mimi nimeleta milioni 700. Kama nyie mngalifanya procedure mkahitaji hela, mimi ningaleta. Lakini siwezi kuleta hela wakati ile niliyoleta haijatumika. Kwa nini? Ulianza lini utaratibu wa manunuzi wewe?
Hiyo tulianza mwezi wa Januari,
Kwa nini Desemba hamkufanya? Kwa nini Novemba hamkufanya?
kulikuwa bado kunafanyika taratibu za mwanzo za ku establish material
Umeanza Januari, Februari, March, miezi mitatu.
March. Mkataba tulisaini tarehe 13 Machi na tumeshakubaliana tayari kuhusiana na masuala ya kuleta advance payment.
Wewe unavyoona ni sahihi umefanya muda wote kuwachelewesha Watanzania kupata maji. Ni sahihi time hiyo mliotumia. Wenzenu sasa hivi pengine maji yanatoka, unajua hivyo. Mimi nimekuja specific kwa miradi hiyo. Nilitaka kuja Disemba nikaambiwa hamjaanza, nikaja kuja tena nikaambiwa hakuna kisa, nikasema lazima nije. Tu mamlaka za maji nyingi zina hiyo shida. Tunapeleka hela, wanachukua muda mrefu manunuzi. Na wanafanya hivyo wengine kufrustrate system ile tunayoifanya. Kwa sababu wengine walikuwa ni watu ambao wana interest. Akenda kwa mkandarasi anachukua percentage. Hili jambo tumesema tutumie force accounts, wanatumia utaratibu hawa kutufrustrate. Na sio hapa tu, kuna mamlaka nyingi. Sasa tumeamua utaratibu wa force account unaendelea. Ile kazi ambayo sisi wenyewe tuna uwezo nao tutaifanya. Kama ni shida ya mainjinia, kuna vijana wengi graduate wamemaliza chuo. Ukimpa 500,000 kwa mwezi hatafanya kazi tu. Civil engineers wengi hawana kazi. Mko hapa hela, na ile hela mnaweza mkatumia kwa supervision, mkalipa wale vijana 500,000, 600,000, watasaidia kufanya kazi. Wakati huo wanasaidia, wakati huo naye mwenyewe anapata experience. Wako wengi, lakini hamfanyi hivyo. Mnang'ang'ana nyinyi tu, hamtaweza kufanya miradi yote nyinyi. Jifunzeni Morogoro amefanya nini pale. Nendeni Iringa, nendeni Mbeya, kazi nzuri zinafanyika. Lakini Tanga kuna shida. Na hatuwezi kuacha Tanga iende hivi hivi tu. Tumepewa dhamana, lazima tusimamie. Tutafanya mabadiliko kwenye mamlaka hii. Sio hii tu, lakini tumeanza kufanya mabadiliko hasa kwenye maofisa manunuzi. Sababu masio wako pale, lakini huku kwenye maofisa manunuzi watu accountant wana shida. Tumeanza kufanya mabadiliko ya maofisa manunuzi Arusha, Manyara na Moshi. Na hapa tutafanya mabadiliko hapa Morogoro, Shinyanga na Mtwara, na Shinyanga, Tabora na Mwanza na Kahama. Tutafanya. Sababu tukiacha mtu amekaa hapa amezoea, ana mtandao wake. Hii biashara hatuwezi kufanya hivyo. Kwa vile sitaki kukuficha, utegemee hilo bwana. Kama mimi wewe nakuondoa, nitaleta mtu mwingine hapa, afisa manunuzi. Na accountant kama hutofanya vizuri naye nitakuondoa mpaka tuhakikishe mamlaka za yuko wapi accountant naye nimuone. Hayupo leo. Wewe ndio madam. Jitayarishe bwana. Kama hukufanya vizuri labda ukaroge niondoke kwenye wizara hii. Lakini huyo manunuzi nilishafanya maamuzi na muondoa. Ataleta mtu mwingine. Tunaamini tukileta mtu mwingine atafanya kazi nzuri. Kwa nini nimekuondoa? Simple, umenicheleweshea miradi. Na kuna mambo mengi unayafanya. Sitaki kusema hapa, lakini kwa ufupi sikuwa happy na kazi unayoifanya. Na mimi kawaida huwa sifichi. Nimekuja kupa very clear message watu wajue kwa nini nimekuondoa. Kwa sababu kazi hufanyi. Huwezi kuleta pesa mimi hapa mwezi wa 11 mpaka leo mradi mabomba hajanunuliwa. Wakati kwengine ukipeleka pesa leo wanahesabu mwezi mmoja tu, mmoja na nusu. Mabomba yanakuja hapa miezi karibuni mitatu, haiwezekani. Kwa vile nawaomba sana wengine, Chief Accountant, sije na wewe, nasikia na wewe jitahidi. Bado sina ugomvi na wewe, lakini naomba simamieni na wengine simamieni hili jambo. Lakini Afisa manunuzi, wewe lazima nitakuondoa. Mheshimiwa Rais ameniamini na amenipa dhamana niweze kuwatatulia Watanzania maji. Kwa vile yoyote nitakayemuona anatuchelewesha, anatupotezea maji, anatupotezea muda wa kufanya kazi tunazotaka, hatutaweza kumvumilia.